Mahakama Kuu imeendelea kuelezwa safari ya mwisho ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang kupitia picha za CCTV, huku kiongozi wa uchunguzi wa IPOA akieleza jinsi gari la polisi lilivyompeleka hospitali ya Mbagathi na kuchukua dakika kadhaa kabla ya kumpeleka katika kitengo cha dharura. Ushahidi huo ukizua maswali kuhusu simulizi za awali kwamba Ojwang aliwasili hospitalini akiwa tayari yuko hali mbaya na alikimbizwa kupata matibabu. Mwanahabari wetu Frida Okachi anatupa taswira ya yaliyojiri.
Kikao cha leo kilikuwa kimetengwa kwa nia moja tu, kufahamu mwisho wa safari ya mwalimu Albert Ojwang. Hapa naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma akitoa mwelekeo.
Yes, Mr. Mutua, yesterday we saw the CCTV footage from Central Police Station.
Yes, my lady.
And we left where the vehicle was leaving the station.
Picha za CCTV walizopata zikionyesha kuwa saa 7 na dakika 35 usiku wa manane gari hilo liliingia katika idara ya dharura ya hospitali ya Mbagathi.
Are seen alighting from the vehicle, that is the police vehicle, and walk towards the casualty area.
Baadaye saa 7 na dakika 59 maafisa hao wanarejea wakimtoa Ojwang ambaye hakuwa anainua mkono, mguu wala kichwa. Mahakama ikaelezwa kuwa hata wakati huo maafisa hao walio aste aste hawakuonekana kuwa na haraka ya kuokoa maisha yake.
It is worth noting that all this time they were proceeding to casualty area, the vehicle was unmanned. Nobody was left to guard the vehicle.
Jaji Diana Haveza Mochache akikubaliana na Joshua Mutua kuwa hakukuwa na jambo la dharura.
So for the record in my notes, what you will see is that the officers are moving very slow. There's no urgency. There is no urgency in that movement to show there is a sick person in the vehicle.
Dakika chache baadaye, ambayo ni saa 8 na dakika 11 usiku wa manane, Ojwang anarudishwa na kuingizwa tena kwenye gari la polisi na kuondolewa hospitalini. Baada ya siku tatu mfululizo kwa kutolewa ushahidi wa mauaji ya Albert Ojwang katika safari yake ya mwisho katika kituo cha polisi cha Central na vilevile katika hospitali ya Mbagathi, kesi hii itaendelea mnamo Disemba, mashahidi wengine wakitarajiwa kutoa ushahidi. Frida Okachi, NTV.